Amen.
Amen.
Tumuombeni Mungu mchana wa leo.
Let's pray to God this afternoon and tell the Lord, enable me
Mwambie Bwana, nijalie niwe msikiaji
to be a listener and a doer,
na mtendaji, na unijalie kukaa humo kwa sheria timilifu, nisiwe mtendaji msahaulifu.
and enable me to abide in it. I shouldn't be one who forgets.
Haleluya.
Hallelujah.
Unijalie moyo wa uaminio lako ninapolisikia, tena sikuamini tu, unijalie kuwa mtendaji, tena sikutenda tu kwa sababu shida imekuja, unijalie kukaa humo.
Being able to help me not only to believe, but to be a doer, not only doing it because there is a problem that has come, enable me to abide by that.
Mtendaji akaaye humo, si mtendaji msahaulifu.
A doer who abides in it, not one who forgets.
Na ninaamini Bwana Mungu wetu atafanya.
And I believe our Lord God will do it.
Pambio kwa ufupi.
Let's have a song, please.
Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae. Oh Yesu Bwana karibu.
Oh Bwana,
Oh, oh, namtafuta Yesu. Oh, namtafuta Yesu akae. Oh Yesu Bwana karibu. Oh, oh, namtafuta Yesu akae. Oh, namtafuta Yesu akae. Oh Yesu Bwana karibu. Oh, oh, namtafuta Yesu akae moyoni. Namtafuta Yesu. Piga makofi, piga makofi kwa Mungu. Oh, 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 namtafuta Yesu akae. Oh, namtafuta Yesu akae. Oh Yesu Bwana karibu. Oh, oh Yesu Bwana karibu. Oh, oh Yesu Bwana karibu. Oh, oh Yesu mponyaji karibu. Oh Yesu mponyaji karibu. Oh, oh Yesu wa baraka karibu. Oh, oh Yesu wa uzima karibu. Oh, oh Yesu wa amani karibu. Oh, oh Yesu wa baraka karibu. Oh, oh Yesu wa baraka karibu. Oh Yesu wa amani karibu. Oh, oh Yesu wa amani karibu. Oh.
naomba tufunge macho.
Let's close our eyes.
Hatuwezi wenyewe jamani,
We cannot be able to do it on our own.
tuwezeshaye ni Mungu wetu.
The one who enables us is our God.
Anasema Mungu wetu katika Yuda 1:24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu.
We say our God in Jude, the one who can enable us not stumble and make us be in the joyful nature.
Yeye ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
He is our great God and our Savior in Christ Jesus.
Hatuwezi wenyewe.
We cannot be able to do it on our own.
Na ikiwa yeye ndiye aliyetuita Mungu wetu, atuhesabie haki, atutukuze.
If He is the one who has called us and esteem us better, let's pray to Him
Muombeni yeye akuwezeshe, muombe akuwezeshe, akujalie moyo uaminio, na sikuamini tu, akujalie kuwa mtendaji wa neno, na sikuwa mtendaji wa neno tu, unijalie kuwa mtendaji katika kweli, tena unijalie kukaa humo.
to enable you, to enable your heart that believes, not only believing, to be a doer of the word, not only doing the word, but doing it in truth, and enable me to stay in it.
Ni sheria timilifu nazisikia nyingi, nisibaki msikiaji tu, nisibaki mwenye kuamini tu, bali unijalie kuamini, tena unijalie kusikia, tena unijalie kuwa mtendaji, tena unijalie kutenda katika kweli, tena unijalie kukaa humo, nisiwe mtendaji msahaulifu.
It's a law that I hear so much. Let me not be a hearer only, not only believing, but enable me to believe, and enable me to hear, and enable me to be a doer, and to do it in truth, and to abide in it, not to be a forgetful.
Baba, tunashukuru Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi. Hatuko hapa maana tulimependa, wewe ndio uliyetuvuta Mungu Baba, ukatuweka mikononi mwa Bwana Yesu. Na Bwana Yesu ulisema awekwaye mikononi mwako hutamtupa nje hata mmoja. Angalia, shetani amefanya mioyo ya watu kuwa mizito, na wewe uliwaitia baraka, uliwaitia amani, uliwaitia uzima, uliwaitia uzima na amani na baraka. Angalia, shetani amewafanya wawe waoga, wawe waoga. Wanasikia mengi ya kuwaokoa, hata wanayaamini ni kweli, lakini wamenyang'anywa kuwa watendaji.
Hata wanatenda lakini si katika kweli. Hata wanafanya lakini hawakai humo, mara wameacha. Wanakukimbilia wewe wakati wa shida, wanakumbuka kweli yako katika shida, na wewe hupendezwi na mtu ajaye wakati wa shida. Tuokoe Mungu wa mwanzilishi, umjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, tangu mdogo hata mkubwa, kuwa mtendaji wa neno lako Baba. Asiwe yule aaminie tu, bali awe mtendaji wa neno, tena mtendaji katika kweli. Tena umjalie kuwa yule akaaye humo, maana yake adumuye kutenda haki. Sante Bwana kutimiza. Hebu ndugu mpendwa,
My dear brethren,
kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
being led to get something is not denial.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, wewe mwana, wewe msichana, mvulana,
Tell Jesus this afternoon, you lady, young man,
umesikia neno la Mungu.
you've heard the word of God.
Jaliwa moyoni kumrudia Mungu.
Be enabled in your heart to return back to God and tell him, I am the one, the Esau, one who doesn't recognize my mom.
Mwambie ni mimi yule Esau nisiyetambua mama, nafanya nitakayo, nisiyetambua baba,
I do whatever I do. I don't recognize my father.
naenda nisikoaga,
I go wherever I want to, and I do whatever I want.
nafanya nitakayo mimi, sina matendo ya kuridhisha wazazi,
I don't have actions to edify my parents, even though I hear the word of God.
ijapo nasikia la Mungu. Mwambie nijalie kutoka leo, kila mmoja amwambie Bwana nijalie
Tell God to enable you. From today, everyone, tell God to enable you
kusikia na kutenda,
to listen and do,
na unijalie kutenda katika kweli, na uniwezeshe kukaa humo.
and enable me to do in truth and abide in it.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, tunakuregeshea shukurani Bwana. Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni wewe Bwana. Hatuwezi wenyewe kusema ndio, hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu, hatuwezi wenyewe kusema la kwa dhambi, hatuwezi wenyewe kutenda mapenzi yako, atuwezeshaye ni wewe Bwana. Wezesha watu wako Bwana kukaa humo kwa sheria yako timilifu. Wezesha watu wako Bwana kukaa humo kwa sheria timilifu, kuwa watendaji si wasahaulifu, kuwa watendaji si wasikiaji tu, na si watendaji tu, bali watendaji katika kweli. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji. Wasiwe wasikiaji tu, wasiwe wapendaji tu kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tena wajalie kukaa humo. Utujalie Bwana kukaa humo, kudumu kwa neno lako. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ninakushukuru mchungaji mwema. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Tujalie Bwana kuwa wasikiaji watendaji, kuwa wasikiaji watendaji katika kweli, kuwa wasikiaji na watendaji katika kweli. Tena utujalie tukae humo, wadumuo katika kweli. Mungu asante. Utajiri gani Bwana tuko nao? Asante na kushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na amani. Baba, jalia watu wako Baba, ukaponya watu wako Baba. Uoga, wajalie hofu ya Mungu iwe ndani yao, wakurudie wewe Mungu, wawe wasikiaji watendaji katika kweli. Hatuwezi wenyewe Bwana, hatuwezi wenyewe Bwana, hatuwezi wenyewe Bwana. Asante Mungu wetu.
Asante Baba. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Regesha hofu ya Mungu ndani ya watu wako Baba. Yesu Kristo ulisema awekwaye mikononi mwako hutamtupa nje. Ni asante Bwana, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakushukuru. Tuwe wasikiaji watendaji. Tutende katika kweli. Tutende katika kweli na kukaa humo. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Kristo Yesu tuwezeshe. Walio hapa walio nje tuwezeshe kuwa watendaji katika kweli na tukae humo. Wadumuo kutenda kweli. Asante Bwana, tunakushukuru. Katimizie watu wako haja za mioyo yao na ukawaponye haja za mioyo yao. Ni kazi, timiza Bwana haja za mioyo yao. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana, tuwezi wenyewe. Asante kwa uwezo wako Bwana. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna kitu.
There is a thing.